Tuko sasa na mtoto kama ambavyo tumeahidi. Huyu hapa ndio binti ambaye kwa sasa anapasua vichwa katika eneo hili la Mlandizi, ikidaiwa kumekuwa na barua zikiandikwa kati yake yeye na mmoja kati ya watu ambao wametajwa ni mashehe wa msikiti mmoja katika eneo hili kwamba watakuja kuoana huko mbele ya safari, lakini baada ya kumaliza shule. Na baba umemsikiliza maelezo yake, anasema alipoulizwa yule mwanaume amekiri mbele yake, lakini mbele ya watu wengine, mbele ya mke wake pia, kwamba anataka kuja kumoa. Hebu tusikilize mtoto, urafiki huu ulianzaje, lakini historia yake kwenye masuala ya mahusiano yakoje? Mambo marhaba, ujambo?
Poa, shikamoo. Sijambo.
Unasoma la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Ulishafanya mtihani wa taifa?
Bado.
Bado. Na unapenda shule?
Ndiyo.
Unapenda kuja kuwa nani mbele?
Dokta.
Dokta. Kuna dokta wa macho, dokta wa macho kama macho yangu, unaona mimi nimevaa miwani kwa sababu macho yangu mabovu, lakini kuna dokta wa kina mama, kuna dokta wa watoto. Unapenda kuja kuwa dokta wa aina gani?
Wa mama.
Okay. Unapenda masomo gani pale shuleni?
Hisabati, uraia, sayansi.
Safi sana. Hisabati, uraia na science.
Ndiyo.
Safi. Unaweza hesabu
Ndiyo.
2 mara 0 ngapi?
2 0.
3 mara 7 ngapi?
3 mara 7.
Usijali, najua unajua hesabu. Mimi nimekuja hapa kutaka kuzungumza na wewe. Hebu tuambie kinachoendelea hapa kuhusiana na wewe na Kasim. Nini kinaendelea?
Yaani hamna kitu chochote kinaendelea, ila mimi kwa sina mahusiano nayo na hata kwa sijui kama ananipenda wala nini. Ilikuwa Ijumaa, ndugu wangu alikuwa anaumwa, ilikuwa Alhamisi tumeomba ruhusa. Alikuwa anaumwa, mama kaniruhusu nikampikia mdogo wangu anywe dawa. Mama sasa kwa yupo, ndipo sisi tunakaa na baba. Baba akiondoka narudi usiku. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikamnunulia panado kanywa, nikampikia kala. Ijumaa hatujaenda shule. Hatujaenda shule. Acha na siku hiyo kwanza. Kuna siku hivi nilikuwa naumwa, sijaenda shule.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kichwa na tumbo. Sijaenda shule, nikaa nilikuwa nyumbani. Sasa ilikuwa Ijumaa, ilikuwa sio siku ya chuo. Tumerudi shule, tumelala, tumeamka sasa ilikuwa mida saa 12 nilikaa pale. Huyu mwanaume alikuwa ndio zamu ya mwanamke wa tatu, zamu yake. Sasa nini? Hiyo Ijumaa hiyo.
Zamu yake kupika.
Zamu yake kulala huku. Ndio Ijumaa ndio kwa namaliza wiki. Sasa Ijumaa ilikuwa saa 12. Nilikaa pale na mdogo wangu. Nilikaa pale na mdogo wangu akapita. Akasema shikamoo, atikia maraba. Sasa Doto alienda wapi? Alienda huku kuna nini kubadilisha nani? Station. Alivyoingia huku akaniita Salma njoo.
Station kwenye TV.
Kuna nini redio. Akaniita Salma njoo. Nikaenda, alikuwa pale kama Mariam pale kasimama. Nikaenda akanipa karatasi. Akanipa karatasi. Nikasema isome hii afu nirudishie jibu. Nimerudi.
Endelea.
Nimerudi zangu, nimerudi nayo ile barua. Nikaisoma. Akaniandikia mapenzi. Mimi nakupenda Salma, nataka nikuoe kumaliza darasa la 7, kumaliza darasa la 7 shule nakupenda. Alafu mwisho akaandika nirudishie jibu. Mimi sikuchukua akili ya kumpelekea baba au mtu yoyote, nikamwambia mfano kaniandikia barua.
Kwa nini sasa kumpelekea baba hiyo barua au mama?
Mama alikuwa yupo, baba alikuwa yupo. Sijajua nani, sijajua, sijachukua hatua ile. Mimi nikamrudishia jibu.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia mimi sikupendi, mimi mwanafunzi, alafu pia mama yangu na mama na mke wako ni marafiki. Sitaki niwagombanishe. Alafu sasa acha sipendi usinifuatilie fuatilie. Nikaandikia mengi, afu katika barua nikaandika mbili, maneno yanafanana. Nikaandika barua mbili. Nimeandika mbili. Sasa nilimwandikia akaenda nazo kwao. Mimi nilimpa Jumamosi alafu ilikuwa saa 2. Saa 2 ya usiku.
Usiku asubuhi.
Nimechukua.
Mlikutanaje wewe na yeye?
Mimi nilikuwa mwana na TV.
Akaja.
Akawa amepita nikampelekea.
Sasa akaenda nao kwao nikampa mbili. Akaenda nazo kwao asubuhi mkeka anatandika kitanda. Akakagua mfukoni akakuta barua. Ile barua akaisoma. Akaenda alikuwa akamtengea chai akamuuliza ile barua ya nani? Akaambia hivi, akaanza kusema mimi sija barua sina, akajibu majibu ya ovyo. Sasa pale mwanamke yule akaenda hadi kwa ustazi. Au umewezeshwa na ustazi. Akaenda hadi kwa ustazi. Ustazi. Hii nimkuta barua hii na umwandiko wa mwanafunzi wako madrasa. Sasa akasema uso mwandiko wa mwanafunzi wangu. Akarudi nyumbani akanauliza. Kauliza hapa. Sasa iko saa 6 tumerudi shule. Saa 6 tulikuwa saa 6 tumerudi shule. Tulivyorudi shule mke wa nani tulivyorudi shule akamuita Shakira njoo. Karatasi umwandiko unajua mwandiko wa nani? Akasema mimi sijui. Akasema hivi mkutano mkubwa akasema hivi umwandiko kama vile nahisi kama vile wa Salima ni kwa hapa baba alinituma niende dukani. Nikanunua mdi nipike afu kaingia kiungo niondoke zangu shule. Akanituma sana nikapasha akanitoa Salima njoo nikaenda. Umwandiko wa kwako? Nikamwambia ndio umwandiko wa kwangu. Umwandikia nani? Kama nimemwandikia nani? Mume wako. Wewe nimwandikia mume wako kwa ajili ya nini? Kwa nini umwandikia mume wako? Mume wako akaniandikia barua nini ya mapenzi. Akasema sema una makosa. Ile barua aliyoandika yeye usingeichana, ungenipa mimi. Alafu kosa inaonekana kwako, inaonekana la kwake. Inaonekana wewe ndio kianzishi cha kuandika barua afu mwenzako hajaandika barua. Mimi nikasema mimi sijajua, ningejua ile barua ya kwake yeye nisingechana ningekupa. Ila mimi aliniambia nirudishie jibu na mimi nikachukua akili akamrudishia jibu. Sawa. Akasema hivi Salima ukirudi shule kama twende kwa ustazi utaenda? Nikasema ndio tunaenda, naenda kuelezea. Haya, nikaenda zangu shule, tukarudi. Naambiwa hivi, sisi tushaenda kwenye kikao kwa nani huko? Nani kwa nani msikitini na ushaongea na ustazi. Ule mwanamke ule mwanaume anabisha, anasema hivi, ndio nataka kumuoa Salma, ndio nishasema, akaondoka sasa. Sasa akaja yule mwanamke nini? Hajani akaanza hajaniambia, ngoja kuambia si lini, akaja kuniambia si lini. Rafiki yangu akaja kuniambia, nasikia na Salima kasema hivi, kabisha yule mwanaume ndio anataka kukuoa. Mimi nikasema sio kweli, mimi nini? Aya, kwa lini sijui ile sikuwa sijaenda shule. Jana baba aliondoka kazini, Dr. VS alikuwa shule. Nilikuwa peke yangu. Akapita akaja na Baraka. Alafu akaja na Baraka paka hapa, kwa anachukua miti hapa, iko kuna miti. Nikasema nisaidie, nikamsaidia aje kwake. Wewe mwanamke wake wewe. Nikamsaidia aje Mke wake.
Ni mke wake huyo.
Akaniambia nielezee jinsi nilivyokuwa, nikamuelezea. Nikamwambia yeye kaniandikia barua ndankoe Salima mke wangu. Akasema mimi sababu dini inaruhusu, mimi nimekubali kwa mke mwenzangu. Mimi nikamwambia mimi siko tayari kuolewa naye, mimi bado mdogo afu mimi mwanafunzi. Nikamwambia mimi siko tayari. Akanielezea pale, nikaondoka nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi nyumbani baba alikuwa na hasira. Ila akuchukua hatua kunipiga. Ila akampigia shangazi yangu simu. Akampigia shangazi yangu simu, shangazi yangu akaja. Sio siku ile ile. Akampigia simu leo kesho ndio akaja. Amekuja tukakaa kwenye kikao, tukakaa kikao. Tulipokaa kwenye kikao, mimi nikaulizwa na yeye akaulizwa. Sasa shangazi kasema hivi, ikikao hatuwezi kukaa hivi mpaka huyo mwanaume we muhusika huyo mwanaume anaandika barua awepo. Sawa. Yule mwanaume kweli akaja tukaongea. Yule mwanaume akasema kweli mimi nataka kumuoa Salma, nimesema hivyo. Siwezi nikaomba. Nimesema ndio mimi ndio mwanzishi, mimi ndio nimeandika barua na mimi ndio nimeanza kumwandikia Salma barua na nikamwambia na mwisho nikamwambia niandikie jibu. Sijawahi kumpa hela na wala sijawahi kumpa kitu chochote na wala kwa sina mahusiano nao wala nini. Sina mahusiano nao wala nini. Mimi ndio nimesema sema nataka kumuoa kwanza darasa 7. Sawa. Kaongea kwa kikao akaambia akaisha akaambia hivi asifuatilie watoto. Na sio huyu tu. Leo kwa umemtokea huyu, kesho ukamtokea wewe ukamfuata nani? Ukaona nani kwa mwingine. Kwa ambaye asifuatilie watoto na wala yani kadha asiwe na mahusiano na watoto wadogo kama sisi.
Umeshaandikia na barua mara ngapi wewe na yeye?
Mara moja maana nikasema hivi hatuna mahusiano, tuna mahusiano. Na wala kwa sijui kama ananipenda. Hiyo siku ndio kaniita.
Ndio ukajua kama anakupenda.
Ndio aliniandikia barua na mimi nikamjibu.
Kwani kupenda ni nini?
Penda mimi sijui.
Hujui. Ila unasikia tu kupenda.
Ndio.
Ila hujui maana kupenda.
Ndio.
Sasa mbona unasema ndio siku ile umejua kama anakupenda?
Ndio siku ndio aliniandikia barua amesema ananipenda.
Ndio mimi nikasema kumbe ananipenda, ananiandikia barua, nikasema kumbe huyu ananipenda siku zote, mimi kwa sijui. Nilisikia ananiandikia barua. Sasa nini? Kesi likaisha, akaambia sifuatifuatia watoto, likaisha hapa. Maelewano yapo, nikimwona naongea shikamoo baba, basi.
Unahisi kukupenda kwake ni kama anavyokupenda babako mzazi?
Sijui.
Na umewahi kuwa na urafiki na mwanaume mwingine mbali ya huyo?
Hapana.
Hapana. Unaposikia kwenda kulala ama kwenda kuwa na zamu kwa mke wake watatu, unaelewa nini?
Sijajua bado.
Hujajua. Unapenda shule
Ndio.
na upendi kuolewa.
Ndio.
Umechukizwa na kitendo ambacho baba huyo alikifanya cha kukuandikia barua?
Ndio nimechukizwa, ila mimi nilimrudishia jibu.
Ulimrudishia jibu la kwamba humpendi.
Ndio, mimi mwanafunzi. Na usinifuatilie.
Kwa nini sasa ile barua alipokuandikia na unajua wewe ni mtoto, usingeleta kwa baba ama usingekuja kulalamika kwa baba kwamba mtu fulani kaniandikia barua ya mapenzi?
Sikukuwa na akili hiyo.
Ila ulikuwa na akili ya kujibu. Kuna wanaume wengine ambao wamewahi kukuandikia barua za namna hiyo ukawajibu?
Hapana.
Kuwa mkweli.
Ndio, hamna hata mwanaume mmoja ananiandikia.
Unasema hujawahi kuandikiwa barua na mwanaume mwingine yoyote.
Ndio.
Tukikupeleka hospitalini kwenda kukufanyia check up, uko tayari?
Kivipi yani?
Yaani tukupeleke twende tukamwangalie huyu mtoto kama ameshawahi kufanya tabia mbaya.
Hapana, sijawahi.
Kweli?
Ndio. Alafu nikaenda shule. Sasa nini? Ile kesi ilivisha, tulikaa kama wiki mbili hivi. Tulikaa wiki mbili, mdogo wangu akanaumwa. Akaomba ruhusa dada yake, mimi nikampikia nywe dawa. Tumerudi nyumbani, nikampikia kanywa dawa, mama kaniruhusu. Ala, Ijumaa sijaenda shule, nikawa nimelala. Nimelala imadi ikifika saa 6 niende msikitini nikaswali. Sasa nimelala ikafika mida ya saa 4 sijui saa 5 zile, basi 6. Akaja baba mmoja. Akasema hivi sasa mama aitwa ofisini, mimi na Shakira. Tukaenda hadi ofisini. Tulipoenda ofisini pale, ofisi yani ya serikali.
Ofisi ya nini?
Tumeenda pale ofisini, akasema kwa nini sasa hujaja shule? Nikamwambia mdogo wangu anaumwa, niambia nini? Nikampikia anywe dawa. Akasema sawa. Nikaanza kuuliza maswali. Nasikia Salima hivi na hivi na hivi. Nikasema kivipi? Nikaambiwa hivi, nasikia umegawa 5,000, hiyo 5,000 hiyo ukaondoa marafiki zako wote pipi wakala. Alafu 5,000 hiyo ulikuwa unaumwa ukajitibia. Nikasema nikakataa. Akasema wewe muongo. Alafu akasema hujawahi kufanya naye kitendo chochote kibaya. Nikasema sijawahi siku moja. Akasema tunakupeleka hospitalini nikapime. Nikamwambia hivi nipelekeni, ila mimi sijawahi hata siku moja. Wakaniambia nani baba yako nasikia amekula 300,000 kwa kuozesha wewe hizo hela za kuozesha 300,000. Mimi nikashangaa. Nikasema hapana, sijawahi siku moja, sijui kugawa 300,000. Sijui kufanya nani, kuna babangu akagawa 300,000, hajagawa 300,000 wala nini. Sasa mwanamke ananituma, kumbe kwa dukuduku rohoni. Alikuwa na dukuduku. Sasa mwanamke akachukua anatangaza kote. Anatangaza zile habari. Alitangaza ndio kazi zikafika ofisini mpaka mimi nikaitwa. Sasa tukaongea, tukaambiwa nini Jumatano tutaitwa tena Jumatano. Ikagairishwa tena Jumatano. Jumatatu mwanamke yule mwanaume yule anatumia barua aje ofisini, afu juma ngapi? Jumatano tunaenda wenyewe. Sawa, tukakaa mpaka Jumatano. Jumatano shangazi yangu akaja na babu yangu na mjomba wangu. Tukaenda aje wapi? Aje ofisini. Kwa ofisini mtendaji anaumwa. Tukaenda kwa mwalimu mkuu pale. Mwalimu mkuu anaenda anasema neno nasikia na mkuu 300,000. Baba Salma. Baba akasema mimi sijakuwa tatu. Baba hajaongea kitu. Tukarudi zetu wapi? Ofisini kule. Tumetoka ofisini ya shule tunaenda ofisini ya serikali. Tukaenda kule. Tukaenda kule tukakuta kwamba hivi mtendaji anaumwa. Akapigwa simu mtendaji anaumwa. Alafu ndio natakiwa aje ongee kwa kikao. Kwa mtendaji anaumwa tukarudi zetu huku. Huku na kuna baba mmoja hivi papa ofisini. Akapiga simu tena kwa mtendaji anaumwa. Aambiwa anaumwa basi nini? Shangaa mara kidogo tunakaa kidogo. Shtania na kuna baba kaja. Mwanafunzi kaja. Anaitwa nani? Baba. Kaenda baba yangu ofisini na shangazi ameenda ofisini. Ameenda ofisini tukakaa pale. Yule mwanamke huyo anaokaa pale, yule mwanaume wake Kasimu mke wake. Akasema hivi, mimi hapa nimerushwa talaka na mwanaume, afu amekimbia. Ameondoka huko Sasa sijui mpaondokea ni wapi. Ameniandikia barua ya talaka hii hapa hii. Na hii barua ya talaka mimi siifuti. Nimeongea. Alafu amesema hivi ile Ijumaa ile ilikuwa Ijumaa ulivyoenda kwenye kikao na ile baba alivienda. Baba yake alikuwa Ngeta. Amepigiwa simu na mkuu ameenda kwenye kikao Ijumaa. Alipiga alivienda. Sasa nini akarudi huko. Alirudi usiku.
Unahisi chanzo cha kupewa talaka kwa huyu mke sababu ni wewe?
Hapana. Sasa sababu mimi hapa. Ile siku aloniita nilifika pale akaniambia sijui mwanaume anilishi, yani anajua kulisha, kuvalisha ajui, sijui kujenga nyumba ajui, sijui ile nyumba anayokaa ni ya mwanamke, kajenga mwanamke na sio mwanaume. Ndio ananiambia mza kama natamani leo kesho bado talaka yangu, simtaki kabisa. Yaani hata ikiwezekana akikataa kupata talaka yangu, hata polisi tunaenda je. Tukamwambia nige talaka yangu. Ndio aliniambia pale, amenielezea. Anaweza kwa ukikubali kuolewa na mwanamke huyu utapata shida sana na kazi. Ona mwanamke yaani haja kulisha tu kama kulisha. Ila kuvalisha ajui, kujenga nyumba ajui. Mimi natamani ndani nimwache leo kesho. Ndio akanihadisia. Aliniambia umetikia haya, mimi siko tayari kuolewa na nani Kasimu.
Baba kweli alichukua 300,000?
Hapana, baba hajachukua. Tulifika kwenye kikao hapa hajaona tena. Kaza mwanaume kaza alivyokuwa na maki njeke si. Alikuwa anapita kule na anapita usiku. Babangu hajachukua 300,000 wala nini. Kaza babangu alikuwa na maisha ya kuongea naye. Babangu anaondoka kazini arudi usiku. Kazini arudi usiku, ana muda kuongea na mtu. Kutoka kuna viisha kimeisha. Ndio anakuja kusikia tena ofisini tena kwa nini nimefika. Ndio naongea ofisini ndio baba akaja tena akawa anaumwa, akawa tena kazini. Yuko tu nyumbani hapa anaumwa. Ametegemea leo akijisikia vizuri aende zake kazini.
Okay, sawa. Basi asante.
Haya.
Tuzungumze na baba kuhusiana na hizi taarifa kwamba alipokea ni sijui ni rushwa sijui ni nini ya shilingi 300,000. Mtoto amesema hapa.
Ni kweli hiyo swala 300,000 hiyo mimi kwangu mimi haijanifikia tuseme. Haijafanyaje? Haijanifikia na sijakaa na wewe bwana mkubwa tokea tulipoongea siku hiyo. Sijamuona tena mpaka leo.
Lakini lisemwalo lipo.
Lisemalo lipo, lakini vizuri yeye mwenyewe ndio itakiwa Jumatano tuwaambia tuende, tungikutana pale ndio ingejulikanika hiyo 300,000 nimewambia mimi nimechukua na mimi kuna hiyo 300,000 nimetoa fungu na kuna mbazi ya upande wa serikali nimempatia, nimemkatia kwenye pesa hiyo 300,000, lakini kwangu mimi haijanifikia hiyo pesa na sijaona nayo huyo mhusika mpaka leo. Na uchungu nayo kishenzi na hasira nayo vibaya, na walikuja na wazee zangu siku ya Jumatano, lengo la mazungumzo ni kwanza wamuone, alafu lengo mazungumzo tukuja moja kwa moja na wazee kufungua jalada, yani zaidi yani yale yalipokuwa na dhamira yeye, lakini pesa hiyo mimi haijanifikia na sijaiona kabisa kwangu mimi, na wewe mhusika sijaonana nayo.
Sasa kwa nini wanasema, yani kama mtoto alivyosema hapa kwamba inadaiwa umechukua 300,000? Hizi taarifa zinatoka wapi?
Tuseme hizi taarifa hizi hapa, labda kwa sababu nimeonekana mimi kama vile nimelala kwenye kesi langu au si, kwa sababu mimi huyu niko zaidi sana, uje nimkimya hata hapa ukija kuangalia nipo hapa kijijiki, lakini sina ukaribu sana na kampani na vijana wenzangu sana kwa mizunguko kwa kunipata undani wangu. Kwa hiyo wanajua mimi labda undani wangu mimi nilivyonyamaza kimya, najua na swala langu mimi la kijana wangu lilipotokea, labda amejua mimi nishafanyeje, nimegewa pesa na nimeipulizia, kumbe hajui kama mimi hapa niko kama ni mgeni, lakini mimi na ndugu zangu wapo mbali na mimi niko na maana mimi na walikuwa ndo tuwasiliana katika mazingira ya mtandao ya simu, ina maana ndo tunaonekana sawa, na hii swala lilikuwepo lishafi, yani bado lipo lilikuwepo na kalinakuja zaidi hata huyo mwanamke kulifikisha huko, na ni kubwa tu zaidi hata watu wanaofikiria wameona mimi ni milala, yani nimezembea. Kwa wahusika wajua mimi nimekula pesa, kwa hiyo ina maana ametengeneza vipi huyu mbaba, mbona kalizika? Au kwa sasa kasikia mhusika aliposema nitamuoa kijana wako akimaliza shule. Kwa hiyo ina maana wamejua na moja kwa moja nimekuwa na mtu wa pembeni, bwana shika 300,000 hapa, isifike mbali, mtafute mhusika wote kwa karibu naye, hata kiongozi yoyote katika upande wa serikali, mmenyia hata kidogo, isiende mbali sana, ni pagumu sana.
Asante.
Naam, asante, shukuru sana.
Baada ya kumsikiliza mtoto na baba, hebu tuende tukawatafute sasa upande wa pili, ndio ambaye alikutana na hiyo barua, Lakini hebu tukakutane na viongozi pia na wale ambao wanalifahamu vizuri sakata hili katika kijiji hiki. Tuenze tukawatafute, tuzungumze nao, tujue mbivu na mbichi kinachoendelea kuhusiana na tukio hili hapa Mlandizi.